Mambo ya Bunge la Mwananchi, sisi na mzee Raila Odinga tulipigwa tear gas Nairobi tukitetea mambo ya Bunge la Mwananchi. So ningependa tutoe kofia dakika moja tumkumbuke mzee Raila Amolo Odinga. Dakika moja tafadhali. Siku ya leo tumekuja ku official launching of Bunge la Mwananchi Malava chapter. Sauti yangu inatosha kuchukua kiti ya vijana? Mtanipatia kiti ya vijana? So bwana President and your speaker, mimi nisha qualify kiti ya vijana, mnipee certificate niende nayo.
Na hapa mkifanya launching ya certificate na mmesema elected, hiyo sio democracy. Sauti ya mwananchi ni kitu ambayo inaenda na demokrasia. Mungesema ya kwamba viongozi hawa ni interim, alafu baadaye tutakuwa na election, ili kwa sababu nimeona mwenzangu hata akiomba kiti cha youth, meaning ukikuja hapo ukiongea vizuri unapewa kiti. Kwa sababu mimi vile nimeongea vizuri nataka hata kiti ya president ama vice president.
Unajua kuna kitu wakati nimeingia hapa nimeona kitasumbua. Ukiangalia hii ofisi karibu yote ni watu wa two term. Yes.
Omwami Duncan Munyendo, tuongelee maneno ina affect Malava.
Ngoja, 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 Mr. Speaker sir.
I have given you an opportunity kuongelea maneno ya Malava.
Mr. Speaker sir.
Mimi as a speaker sijasema kama mimi ni mtu wa two term ama mimi si mtu wa two term.
Mr. Speaker sir.
Wewe ongea maneno ya Malava, wachana na afisi.
Victor ananipiga hapa nyuma.
Wewe mimi I have given you an opportunity. Ongea maneno yako.
To nullify those certificates right now. I want an election to be done.
Yes.
But for now, I am appointing all of you as the interim office of the Bunge la Mwananchi.
Point of order to Mr. Speaker. Mr. Speaker, wewe ni speaker. Hauna ruhusa ya kuanza kutetea, kuanza kureply.
You are impartial. Sahi. Yes.
Wewe tunaenda against.
President angetoa tu motion ya kuimpeach chini ya maji.
Kikao. Yeye huwa abebi mkono kama wabunge akianza kuinterfere.
Bunge la Mwananchi.
People's power.
Bunge la Mwananchi.
People's power.
Bunge la Mwananchi.
People's power.
Ufunguzi ya Bunge la Mwananchi wa Malava ambayo ni tarehe 31 mwezi wa Januari 2026. Kitu ya kwanza nataka kurudia shukurani kwa wenzangu ambao wamepata nafasi kuja kukaa na sisi leo tukifungua hili Bunge la Mwananchi. Tulikaa mahali watu wawili watatu, tukafikiria ni vizuri sisi kama watu wa Malava tukuwa na sauti yenye tunaweza ongea maneno ambayo inatuumiza hapa Malava, na tunaweza ongea tena kwa maendeleo ambayo inaenda hapa Malava, kwa sababu mara mingi kuna vitu ambazo zinafanyika hapa Malava, lakini sisi kama wananchi hamupati nafasi ya kuelimishwa, kuambiwa hii mambo ambayo yanafanyika Malava iko kwa njia gani. So tukaona tukuwa na Bunge la Mwananchi ambalo tutatumia kama chombo ambacho kitaweza kupeleka habari ya watu wa Malava katika maeneo zingine. Nataka kuwajulisha kwanza viongozi ambao tuko nao hapa leo ambao tulikaa nao chini tukaanza hii Bunge la Mwananchi. Ya kwanza mimi naitwa Soita Imbogo ambayo ninashikilia kiti ya President wa Bunge la Mwananchi ya Malava. Deputy President ambaye tuko na yeye hapa kumjulisha anaitwa Thomas Lumbasi. Speaker ambaye ni ndugu yangu Meshak, Chief Coordinator ambaye ni mtu wa nguvu sana ambaye ataanza kuzungumza maneno hapa hii Malava. Moses, karibu. People's Power.
Kwa niaba ya mambo yote ya mitandao na communication, Adagala niko pale. Tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja.
Mimi naitwa John Wambuzi Elias Buffalo. Mimi kama General Secretary nataka kuhakikishia kwamba nitasimama imara kuhakikisha kwamba Bunge la Mwananchi wa Malava linasimama.
Hey, mimi naitwa Wangusi Victor. Mimi ndio Chief Whip wa Bunge la Wananchi Malava Chapter. Na kazi ya Chief Whip naelewa ni rahisi sana. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha there is quorum kwa bunge and to ensure that the laws of bunge are being followed to the letter.
To promise you as your speaker, I will give you equal time ya kuongea. Na mimi nikikupea nafasi, ile kelele yenye iko nyuma usisikize hiyo.
As long as the speaker amekupea nafasi ya kuongea, wewe fanya nini? Ongea maneno yako, usianze kujibizana na wale wako nyuma. Nimesikia maoni mzuri, ila watu wanasema tukuwe na opposition leader. Wao watu wenye wako hapa, uamuzi ni wa wananchi, na nyinyi mkikaa na mform opposition leader, me as the speaker, na mkuja mseme the quorum imefika, sisi tunataka tukuwa na opposition. Hatuwezi kuwa sisi wote tunaenda side moja na tunavuta kamba. Unaweza vuta kamba kama nyinyi wote mnapeleka side moja? It is your responsibility. Watu wenye ule wako ile mrengo ingine, nyinyi leta mseme sisi tuko na opposition leader. Me as the speaker, I will recognize you.
Yes.
Kama ni certificate ya opposition leader mnataka,
Sisi ni minority.
Minority lakini mnalazimisha kama Ruto.
I will issue a certificate mkinipea mseme sisi we have appointed Dan to be our opposition leader. Dan mimi nitampea certificate ya opposition leader.
Bunge la Mwananchi ni space ambayo inatupatia nafasi sisi kama wananchi kutoa maoni yetu bila uoga, bila kutishwa na bila kuwa interfered na mtu yoyote. So Bwana Speaker na your President, tafadhali tuweke space ambayo sisi kama wananchi tutazungumzia mambo yetu.
Bunge la Mwananchi likaa kwa wananchi. Na sisi ni waanzilishi tu. Tumeleta hii idea Malava. Tunataka hii idea Malava, sisi wenyewe, sisi wengine miaka inasonga. Wengine mkitoka nyuma fanya nini? Mshike na uipeleke kwa level fulani. Na hii bunge la wananchi tukifanya vizuri itatuletea heshima Malava. So hii bunge la wananchi tukitaka enda mbele, tusiangalie Soita ni mtu wa gavana, tusiangalie Chesusi ni mtu wa nani, tuangalie akili, the mind somebody ako nayo, facts zingine amekuja nazo. Kama unaona wewe umelima gavana sana, ni uko hapa, ni wewe mtu wa gavana, sema tu point of order, fanya nini? Upepe mkono na ufanye nini? Ujaribu kuongea kutetea nani?
Gavana, usidunge watu.
Gavana. So ndio kitu ambayo iko hapa ya maana. Kitu kingine watu wengine tunafanya kwa county, kuna vitu zenye ziko kwa county, tutakuwa na nafasi sasa ya kuambia wananchi. Hii bunge la wananchi sio ya kupigana tu vita. Also to pass information to nini? Kwa watu. Na kitu yenye mtafanya hapa mzuri sana ni elimu. Muelimishe watu wenu. Ukipewa pesa ya siasa, sio lazima ukipewa pesa ya siasa uende upige hiyo kura. Ukipewa pesa ya siasa wewe kwa mfuko, pigia mtu kura mwenye anafanya nini? Anastahili. Tuangalie track record ya mtu, fanya nini? Tupige kura. Hii bunge la mwananchi inampea nafasi ya kuelimisha wananchi wetu. So mimi nasema ni asante kwa siku ya leo. Na nataka on Tuesday, nasema Tuesday kitu saa 8 tunaingia mapema, tunaenda around 1 hour, tukienda sana 1 hour and a half, ndio? Au ienda sana 2 hours. Tunamaliza fanya nini? Tunaenda shughuli zingine. And we keep time. Alafu kulikuwa na proposal ati tuende round. Tumeona saa hii hatujakuwa na stability. Tunaanza kutafuta stability kwanza, tukishakuwa stability tuanze fanya nini? Kumove.